Mimi nilisema kwamba Simba, nilisha hapa kwamba Simba akishinda mechi hii mimi nitahamisha familia yangu nitapeleka kijijini kwa sababu hawana uzoefu na michuano hii.
Hawana uzoefu na kombe hili.
Hawana uzoefu.
Rafiki sehemu gani? Hebu njoo ndugu yangu.
Blaza, mimi ngoja nikwambie kitu blaza. Umesikia? Wale sio maoni bwana, blaza, ngoja nikwambie hata umesikia?
Hayo ni maoni yangu mimi. Kwa hiyo wewe usikatae maoni yangu mimi.
Hata mashabiki wa Yanga. Mshangoja nitoe hata kofia, maana mimi siogopi mtu. Hata mashabiki wa Yanga wenyewe hakuna anayejua mpira blaza. Ushanielewa?
Sasa wewe ukisema hivyo unakosea.
Blaza,
Simba umeiona leo dhidi ya Berkane.
nimeiona ndio.
Umeona nini mechi umeonaje?
Blaza, wangeacha mpira uchezwe. Ule mpira umechezwa, yani wale viongozi wenyewe ndio walicheza ule mpira.
Viongozi gani sasa waliocheza mpira?
Ushanielewa? Kwani wewe rais wa Berkane ni nani? Makamu wa rais wa babu, hivi ngoja nikwambie, ile faulo ni ya kadi nyekundu moja kwa moja au nyewe mnabisha tu? Ile imepigwa Kagoma imepigwa kadi nyekundu moja kwa moja yani. Na kati ule mtu alicheza mpira. Poa, tumekubali. Tucheze nane basi twende kihalali. Ushanielewa? Ukimgusa tu Mwarabu hivi, yani hata umemgusa nywele, faulo. Wakwetu atavunja mguu.
Blaza, mbona kama hali mbona kama umetota hivi na mnasema kwamba hii ni Simba ya mabingwa.
Blaza,
Simba mnaleta ubingwa wa kafu hapa.
Simba hii tunaoijenga. Ushanielewa? Simba hii tunaoijenga, tuache kubebana.
Nani
Yaani hata East Africa tuache kubebana uone.
mlisema ili kombe linabaki?
Kwa mtindo ule inabakije?
Mlituambia kwamba hii tunabeba.
Kwa mtindo ule inabakije? Na kati yenyewe hii yale mama mtu ashapewa maagizo hivi, ile inabakishaje? Kwa mtindo ule.
Vipi huko mshabeba?
Kwa kadi nyekundu ile.
Mlikwambia kwamba mtabeba.
Blaza, tufanye basi, huu ni mpira una matokeo mazuri. Umesikia bwana? Huu mpira si tumepoteza.
Unahisi ni uwanja?
Labda kaliibe.
Unahisi ni nini?
Labda kaliibe.
Unahisi ni uwanja, unahisi ni nini? Shida ni uwanja ama shida ni kocha?
Shida sio uwanja, shida sio kocha, shida sio wachezaji. Ushanielewa? Shida kocha, refa akapewa maelekezo.
Maelekezo gani? Tuambie maelekezo gani aliopewa?
Yaani unaona mpira umeangalia?
Kwamba lazima mechi nimeangalia.
Umeionaje? Maana nikuhoji wewe sasa, nikuhoji wewe kwa sababu unachoniuliza ni kama hujakiona.
Nimeona mpira mzuri. Bwana brother, mpira umeuona?
Nikwambie kitu.
Unakubaliana naye? Unakubaliana naye?
Mimi mpira nimeuona. Sawa. Mimi mpira nimeuona na nilikuwa naangalia kule mpira nimeuona vizuri. Ni kwamba Simba wamejisahau. Umeona, kwanza mechi ile ya kwanza tu walikosa. Wangepata goli moja hii isingewaasili. Umeona?
Blaza.
Wangepata goli moja siku ile hii mechi isingewaasili. Alafu unavomlalamikia refa ni kosa kwa sababu siku ile Simba yule refari wa siku ile alikuwa na uwezo wa kuwapa hata magoli matano wale jamaa, aliwanyima kama penalti mbili na goli lile lilifungwa bado yule refari akakataa. Kwa unachomlaumu huyu refa sio kweli. Huyu refa amechezesha kihalali. Mchezaji una kadi ya njano, umefanya kosa, lazima upewe ya pili iwe red card.
Na wewe kabisa, yani kwa akili yako unaona ile ni nini faulo ya kadi?
Si alikuwa na njano? Kama alikuwa na njano.
Ndio, ile ni faulo ya kadi. Yaani tuache basi hata
Sawa. Kwa maoni ya refa, na ndio maana sisi wa Tanzania hatufiki mbali kwa sababu mpira wetu siasa tumetanguliza mbele.
refa hata VAR hataki kuiangalia. Kwa siasa gani?
Wanasema Simba amepiga mpira mkubwa sana leo.
Simba hawajapiga mpira mkubwa.
Siasa gani? Sasa tumecheza watu 9 kama tuko 22 uwanjani.
Kwanza Simba wamejitoa wao wenyewe kwenye mchezo.
Ushanielewa? Kama tuko 22 uwanjani. Siasa gani? Sisi mpira blaza tunacheza chini, na ndio maana Aziz Ki uko wa idadi ujue. Ana mkataba wa miaka 2, umeuliza kwamba huo mkataba umenunuliwaje? Umeuliza? Mimi Simba yangu mimi nina miaka 5 blaza. Mimi nakwambia mwaka wa kwanza niliofaidi jezi, timu yangu imeingiza shingapi? Mwaka wa pili timu yangu imeingiza shingapi? Mpaka juzi bilioni 38. Mimi namuuliza tu, mimi sasa hivi blaza huyu hapa, naweza nikamuuliza tu anitajia hata kocha yake wa Yanga.
Sasa hapa tunauliza kocha wa Yanga, tunauliza mpira umechezwaje?
Sasa mshabiki huyu, mshabiki ni mtu anajua timu yake. Ngoja nikwambie kitu blaza.
Nini sasa kilisababisha Simba mmekosa kombe?
Tatizo kwa mdomo. Blaza, tufanye basi, huo ni mchezo.
Mpira wa dakika 90.
Mpira dakika 90. Tumesare, wenzetu wametufunga 2, tumefanya uzembe kule, wenzetu wametufunga 2, tumekuja huku tumesare, ndio hivyo.
Mlipoteza mwaka 93 pale shamba la bibi.
Leo ilikuwa kombe la ushindi.
Sio kombe la shirikisho.
Kombe ndio hili.
Kombe ndio hili.
Ndio hili.
Sasa
Ila tuombe Mungu mwakani.
Tuombe Mungu Bwana, watu wa Simba wengine wako wapi hapa?
Mwakani.
Lete mic hiyo.
Ila wasisahau kwamba semaji kasemaje, wa kwao atakuwa aliyekuwa wa kwao atakuwa wa kwetu na wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Waulize Mpanzu kashamaliza ashamaliza mkopo wa miezi 6, waende wakamchukue. Asante.
Mpanzu alikuwa kwa mkopo.
Kwa JR hapa. Sisi ndio wanavyosema.
Unaingia kwenye kamera mwanangu, unaingia kwenye kamera.
Mpanzu sio wanavyosema kwamba amekuja kwa mkopo miezi 6 na washamsajili. Waambie hivi, Mpanzu mkataba nani ya miezi 6 alishamaliza, mkopo miezi 6 alishamaliza, waje wamchukue.
Bwana shukrani.
Kwa sababu
Bwana mzee Yanga vipi?
Safi.
Mechi umeiona?
Nimeiona.
Simba
Oi. Nimeenjoy game.
una enjoy vipi tena katika jambo la nchi?
Hamna nchi tena hapo.
Hamna nchi vipi tena?
Kilichofanywa sisi ndio kilichofanywa leo leo. Kwa hiyo zamu kwa zamu. Hamna kuchekana.
Kwani nyinyi mlifanywa nini?
Wewe ushaona kule mzee mwenzangu. Azikika ya chuma na sio chuma. Nikana mwisho kwenye viara vya ndio viara. Ajenda. Kwa hiyo ina maana leo ni furaha sisi.
Ni marudio. Nyinyi mmefurahi.
Si ni marudio hayo.
Nyinyi ni vigelegele na vifijo na ndelemo.
Sana. Kama kawaida.
Leo na kama vile siku imekujia vizuri baada ya matokeo ya Simba. Nafikiri Simba shida ilikuwa sehemu gani?
Kinachokosi Simba hawana masteka wakatili kwenye eneo la mbele. Mechi itakiwa imalize kipindi cha kwanza. Wamepata nafasi 4 ya Kapombe, ya Uwa na Mukwala. Kwa ile mechi wako kwa makatili ilikuwa shaimaliza mapema. Kinachowakosi Simba ni kwamba hawana steka katili. Kinachowakosi Simba hawana steka katili.
Seka ambaye ni kwenye eneo la mwisho.
Katili. Eneo la mwisho. Pauna Haaland kama Mzize au na mwanangu Dube anaweza shughuli.
Lakini ulivyosikia wanasema hii tunabeba ulishtuka kidogo.
Labda waliibe.
Ulivyosikia hii tunabeba ulishtuka. Ukasema jamaa wakiwa nyumbani wanaga masiara.
Sijashtuka, ila katika akili yangu nasema wataliiba.
Waambie walete timu tarehe 15.
Wataliiba.
Tarehe 15 tunawahitaji.
Sasa huyu nimefunga mara ngapi huyu?
Tarehe 15 tunawataka.
Nimempasua mara ngapi?
Kuna Budo kuna Budo.
Nimempasua mara ngapi? Mimi nimempasua mara ngapi huyu? Mara 4.
Ulivyoona ametangulia goli la kwanza lile ukapata pressure.
Mimi niliondoka. Niliondoka pale first.
Njooni tarehe 15, njooni.
Ulivyoona mnyama akatangulia mapema tu ukapata pressure.
Nilipata pesa sababu mechi ilikuwa haijaisha.
Mechi kwa mapema.
Nalijua tu jamaa atapata goli.
Ulijua tu kwamba lazima itakuwa hivyo.
Nilijua tu atapata goli.
Bwana, sasa nini ambacho unachowaambia Simba baada ya mechi ya leo?
Wajifunze kwetu sisi tulichofanyiwa.
Cha kuambia wakaibe kombe. Yaani cha kuambia wakaibe kombe ndio.
Hujaitwa. Hujaitwa. Wewe umeitwa saa ngapi?
Sawa, na shughuli ya kwako. Ni maoni.
Anaojiwa huyu.
Mbona wakaibe kombe?
Hujaitwa.
Unaona shida hii?
Hujaitwa.
Wakaibe kombe.
Hujaitwa. Unajipendekeza hujaitwa.
Yaani maoni tu mimi naona ameona mpira.
Bwana mzee Yanga, wewe nakujua kitambo sana. Sogea hapa, kanyaga hapa. Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa ni.
Swali. Bwana, leo umeshuhudia mechi hapa.
Sawa.
Simba shida nini?
Shida si unajua tena. Unaambia siku zote kabla hujavuka mto usimtukane mamba. Ndio maana yake, yani ndio shida yenyewe.
Mamba ndo nani tena?
Sasa uone kwani sisi tulivyokuwa kama wamevaa kamba, wamevaa leo na wao wamevaa nini sasa?
Wamevaa medali.
Labda wakaibe lile kombe pale. Walikuwa wanasema kwa vibati vile. Ayo nyumbani kwako.
Kauli mbiu ya hii tunabeba ili kushtua kidogo.
Kauli mbiu ndio kama hivyo, watabeba labda wakaliibe. Kwani hata wakiiba si wanabeba?
Huyu Yanga.
Unasemaje?
Sikia, huyu Yanga, lakini huyu Yanga azungumzii
Hazungumzii mpira.
Kwani tunazungumza nini hapa, ajali?
mpira. Uzungumzii mpira, ngoja watu.
Kwani hapa tunazungumzia ajali?
Mzodo, subiri, Mzodo, wewe zungumzia upenzi wa Yanga.
Kwani wewe ulikuwa unazungumzia?
Hapa alikuwa anacheza taifa, ngoja.
Ngoja.
Hapa alikuwa anacheza taifa.
Ilikuwa hapa ndio nini?
Inacheza taifa.
Taifa sio taifa style bana wewe.
Ngoja basi.
No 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 no.
Mzodo, hii imekuumiza hata wewe, lakini utaongea tu kwa sababu kuongea.
Nisikilize kwambie, imeniumiza nini? Shangilia.
Ili ujue Simba ni kubwa, ndio
Labda uibe kombe.
Nasema hivi Mzodo,
Unasemaje sasa?
maana sasa hivi umekuja umeifuatilia.
hii utaongea.
Sasa mimi nitaongeaje na huyo anakuja na clash hapo, utaongea nini?
Bwana mzee wangu, nini unachoweza kuambia Simba baada ya kupoteza kombe la leo?
Niambie. Ndio namwambia siku zote namwambia yani.
Hana cha kuongea huyo mheshimiwa.
Wajipange upya.
Hana cha kuongea huyo.
Walipofikia ndio uwezo wao. Kama sisi vile vile. Haina tofauti, kula na doto.
Hana la kuongea huyo. Hana la kuongea.
Hii ni sawa kula na doto.
Huyo hana la kuongea.
Umeona eh? Leo na wao iwaume kwanza. Nyumbani.
Kumbe wanatafuta kutuuma roho.
Yaani nyumbani. Yaani nyumbani.
Kumbe wanatafuta kutuuma roho.
Bora sisi hapa tumepiga 2-1 kwenda kule tukapiga goli 1, wakasema hey, kimeondoka sawa, mmevaa sijui vinini
Kumbe Kwa umaroho.
Ongelea nani, usiongelea mambo yaliyopita.
Ongelea mpira.
Sasa umeona sasa hivi?
Wanasema uzalendo. Uzalendo.
Uzalendo kwenye soka, timu vilabu, uzalendo hakuna, uzalendo kwa kwenye timu ya taifa. Pale ndio uzalendo. Hawana hoja ya msingi hawana. Hawana hoja ya msingi.
Bana, ndugu yangu shukrani.
Hongera sana bwana.